Tume ya maadili na kupambana na ufisadi imewasilisha ombi mahakamani kutaka mali ya aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu yenye thamani ya shilingi bilioni 1.9 kutwaliwa na serikali. Kwenye stakabadhi zilizowasilishwa mahakamani, EACC pia imeitaka mahakama kuwateua madalali watakaouza mali hiyo na kuirejesha ama kurejesha pesa hizo kwa umma. Inadaiwa Waititu alitumia fedha hizo kujinufaisha yeye na familia yake. Hassan Mugambi anatueleza zaidi.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imepasua mbarika. Tume hii inataka mahakama kurejesha kima cha shilingi bilioni 1.9 kutoka kwa aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, baba yao. Hii ni kwa madai kuwa kiongozi huyu alijinufaisha kutumia fedha za umma kuanzia mwaka 2015 hadi 2020 alipokuwa mbunge wa Kabete na kisha gavana wa Kiambu. Inadaiwa kuwa Waititu kupitia mkewe, mwanawe na kampuni zinazohusishwa naye alitoa zabuni hewa zilizofyonza kima cha shilingi bilioni 1.9 kutoka kwa mlipa ushuru bila ya kazi zozote kufanyika. Kulingana na stakabadhi hizi, Ferdinand Waititu alipokea kima cha shilingi milioni 928, mkewe Susan Wangari Ndung'u akipokea kima cha shilingi milioni 282, huku kampuni yake kwa jina Saika 2 Estate Developers Limited ambayo pia inamilikiwa na mwanawe wa kike ikikabidhiwa kima cha shilingi milioni 906. Hoteli yake ya Bienvenue Delta ikikabidhiwa kima cha shilingi milioni 57, nayo kampuni ya Beans Management inayohusishwa na mwanasiasa huyu ikipokea kima cha shilingi milioni 63. Katika juhudi za kuficha fedha hizi, Waititu anaripotiwa kununua magari matano yakiwemo Toyota Land Cruiser yenye thamani ya milioni 4, Toyota Double Cabin ya milioni 4, gari aina ya Probox yenye thamani ya laki 6 na nyingine aina ya Vitz yenye thamani hiyo hiyo ya laki 6 pamoja na Land Cruiser nyingine ya milioni 4. Mbali na hayo, alinunua jumba la Jamii Bora lililoko jijini Nairobi kwa kima cha shilingi milioni 200, hoteli ya Delta jijini Nairobi ya shilingi milioni 380 na jumba la biashara Shopping Mall ya milioni 110. Katika eneo la Runda Grove anadaiwa kununua majumba mawili, mojawapo ikiwa ya milioni 96. Kwenye stakabadhi za mahakama zilizotiwa sahihi na mpelelezi wa EACC, Waititu pia anadaiwa kushinikiza kaunti ya Kiambu kufanya kazi pamoja na kampuni zilizomilikiwa naye, mkewe na mwana wao. Kampuni hizo ni pamoja na Sungawa Limited, Connex Logistics Africa Limited na Modiba Management Services, zote zikipokea malipo bila ya kutoa huduma zozote kwa kaunti. EACC sasa inaomba mahakama kuteua madalali watakaouza mali hii ili kurejesha fedha za serikali zilizotumika visivyo. Tume hii pia ikiomba mahakama kuamuru Waititu kuzuiwa kuuza au kuingilia mali hii kwa njia yoyote kesi dhidi yake inapoendelea. EACC ikisema kuwa Waititu ni mmoja tu wa magavana waliochunguzwa na EACC na kuwa wote waliohusika na ufisadi chuma chao kimotoni. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.